Unachukua fedha, unaweka kwenye biashara, unaendelea na shughuli nyingine, faida ikipatikana unaweka mfukoni. Huhitaji kuwepo kwenye eneo la biashara. Hivi unafikiria kwa nini watu wengine wengi leo wameshindwa kufika kanisani? Ni kwa sababu ni wafanyakazi. Ukiwa mfanyakazi muda unabanwa. Lakini vile vile wengine ni wafanyabiashara, akifunga duka na mapato ameyafunga. Lakini ukiwa mwekezaji unaweza ukatoka na haupo kwenye biashara, lakini bado Mungu akakubariki na akakupa fedha. Haleluya! Kiu yangu uhame kutoka kuwa mfanyakazi ukusudie kuwa mwekezaji. Na nitakufundisha polepole uwekezaji na mahali pa kuwekeza, kwa sababu ukikosea hapo utafanya kazi mpaka ustaafu. Halafu ikifika muda umestaafu unasema jamani, bado kidogo niongezeni mkataba, sijajipanga. Halafu akikusaidia kukiongezea mwaka moja, mwaka miwili, unasema sasa nimemaliza. Unarudi nyumbani, unaenda kukarabati nyumba, umeweka nyumba vizuri, unaishi vizuri, nyumba nzuri, pesa hauna, umenasa. Ni mambo kama vile ya mchezo mchezo, lakini ndio mambo ambayo yanatubana kwenye maisha. Mungu atusaidie, atupe majibu katika semina. Haleluya. Nimependa sana kile kichwa cha habari cha semina, ujasiriamali na uwekezaji. Sasa kwenye hilo eneo la uwekezaji hilo, ninatamani kila mtu kwa kadiri Mungu atakapomjalia neema kwenye eneo lake husika awe mwekezaji. Usiishie kwenye biashara tu. Biashara hii, biashara nyingine hazipishani sana na ajira. Usipopanga vitu mezani ni sawa sawa na mfanyakazi tu hajaenda kazini, pesa haiingii. Unaambiwa siku hii ya leo ukufika tunakukata. Lakini Mungu akitujalia tukajifunza neema ya kuwa wawekezaji, mimi nakwambia muda wako utakuwa nao mwingi tu. Fikiria wewe ni mtumishi wa Mungu, pengine ni mchungaji, pengine ni mtume, pengine ni nabii, pengine ni mwinjilisti, pengine ni mzee wa kanisa kama ambaye uko hapa upande wangu wa kushoto. Ni jambo zuri, lakini uliwahi kuwaza utawezaje kutengeneza fedha ukiwa madhabahuni? Maanake ukitoka hapa ukienda useme ufanye biashara, mambo yanakuwa magumu, huku kunakuwa kuchangamki. Sasa sisi tunapenda kule kuchangamke na huku kuchangamke. Haleluya! Hapo ndiyo kwenye siri ya uwekezaji. Na wengi wanawaza na kutamani kuwa wafanyabiashara, lakini kuna mipaka. Kwa hiyo tutajifunza kwa kadiri Mungu atakavyotujalia habari kidogo za uwekezaji. Sasa neno ambalo tunaweza tukaanza nalo na tukalisimamia litatoka katika kitabu tu cha kawaida cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 na wa 28. Na leo kwa kweli ninatamani nikuelezee kila kitu ambacho tutajifunza wiki hii, lakini nitakuelezea kwa kifupi, nitakupa muhtasari. Kitu gani tutajifunza leo, kitu gani tutajifunza kesho, kitu gani tutajifunza siku inayofuata mpaka siku ya Ijumaa, halafu tutakuja kumalizia. Nitakupa dondoo ama muhtasari wa mambo muhimu ambayo tunatarajia kujifunza. Halafu kesho Mungu akitujalia nitakufundisha jambo moja baada ya jingine, moja kwa jingine, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mwanzo 1:27 mstari wa 28, Biblia inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, kwanza zaeni, pili mkaongezeke, tatu mkaijaze nchi, nne na kuitiisha, tano mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Katika mstari huu kuna mambo makubwa matano ambayo ningependa kuyajenga na yakae katika moyo wako kwenye mtazamo wa ujasiriamali na biashara. Jambo la kwanza ambalo Mungu alitegemea mara baada ya kumuumba mtu na kumbariki ni kuzaa. Ukiwa mfanyabiashara, ukiwa mjasiriamali mdogo mdogo, unapoanzisha biashara umezaa biashara. Unapoanzisha genge umezaa genge. Unapoanzisha duka umezaa duka. Unapoanzisha mradi wa kufuga kuku umezaa kitu chenye kukuletea faida mbele. Kusudi la pili la Mungu alisema tuongezeke. Kuzaa ni kitu kimoja, kuongeza ni kitu cha pili. Unaweza ukawa na biashara imeanza lakini haiongezeki, imedumaa. Mtaji ulianza nao shilingi 100,000, shilingi 200,000, shilingi 300,000, mtaji ule ule, ama uko pale ama unakata, unapungua, unapungua, unapungua. Kuzaa umezaa lakini hakuongezeki. Tunachohitaji Mungu atusaidie, tuanze kwa 10, tuende kwa 20, tuende kwa 30, tuende kwa 40, tuende kwa mamia na maelfu na mamilioni. Haleluya! Huko ndio kuongezeka. Kusudi la tatu la Mungu, alipenda tuijaze nchi. Sasa hapa usikilize kwa makini. Hapa ndio kwenye point, kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la ujasiriamali. Mungu hakutengeneza kila kitu ambacho binadamu tunakihitaji katika hali ambayo imekamilika. Kuna sehemu aliiacha mimi na wewe tuhakikishe tunaitengeneza na kuikamilisha. Mfano, Mungu alitengeneza mimea, lakini hakutengeneza nguo ya pamba. Anakusubiria wewe uende uchukue ule mmea wa pamba, uupitishe kwenye mchakato fulani, utengeneze shati, utengeneze suruali, utengeneze nguo ambayo utakayoivaa. Mungu ametupa mchanga pamoja na mawe pamoja na madini mengine ambayo yako ardhini. Ukiyasagasaga ukayachanganya pamoja, unatengeneza kitu kinaitwa simenti. Mungu ametupa mchanga lakini hakutupa tofali. Ni wewe jukumu lako litengeneze liwe tofali. Sasa kwenye kuijaza nchi, kwenye eneo la biashara na uwekezaji, napenda ujifunze jambo lifuatalo. Dunia ilipoumbwa iliumbwa na utupu. Huo utupu ndio ambao mimi na wewe tunatakiwa kuujaza. Tukiujaza utupu tumetengeneza faida. Tukiujaza utupu tumetengeneza fedha. Ukisikia mahali wanasema sisi hapa tuna shida kweli kweli ya madawati, ukienda kuwa seremala ukaujaza utupu wa samani za viti vya kukalia, ghafla kwa kuujaza ule utupu utatengeneza fedha. Haleluya! Kama ukisikia mahali hapa kuna shida ya maji, halafu wewe ukaenda kutafuta gari lenye kuchimba kisima cha kuweza kuzalisha maji, ukijaza huo utupu, ghafla kwa kuuza maji utatengeneza fedha. Ukisikia pengine kwenye eneo lako unaloishi kuna shida ya usafiri, sijui ni bodaboda, sijui ni bajaji, wanasema eneo hili lina shida ya usafiri, lina shida ya usafiri. Kwenye moyo wako unapataga lugha ya namna gani? Ni shida ama ni fursa? Shida ama fursa? Lakini hiyo ni kweli, siku zote unawazaga namna hiyo, au na wewe unajiunga kwenye kundi la kulalamika kwamba yani hapa kwetu ni shida kweli kweli, hakuna bodaboda. Wakisema hakuna bodaboda, ujue Mungu anakuambia kuna utupu unatakiwa ujaze hapo, kanunue bodaboda. Haleluya! Ukisikia eneo hili halina soko, Halafu ukienda nyumba ya jirani hakuna soko, ukienda nyumba hii hakuna soko, ukienda nwe hakuna soko. Hapa tunatembea umbali mrefu, na wewe unakaa unasema na hapa kweli tunatembea umbali mrefu. Halafu ikifika jioni nahitaji mahitaji nyumbani, siwezi kupata vitunguu, siwezi kupata nyanya. Mungu anakuambia kuna utupu hapo, unatakiwa ujaze ili utengeneze fedha. Haleluya! Kila wakati fedha inatengenezwa kwenye mahali ambapo kuna uhitaji. Ndio maana mama mmoja kwenye kitabu cha Mithali, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4, yule mama aliambiwa wazi wazi, nenda kwa jirani zako ukavitake vyombo. Aliambiwa akatake vyombo vilivyojaa ama vyombo vitupu? Aliambiwa akavitake vyombo vitupu kwa jirani zake. Kwa nini aliambiwa vyombo vitupu? Kwa sababu ndani ya utupu akivichukua vile vyombo akajifungia ndani, halafu akavijaza mafuta. Chombo cha kwanza kakijaza mafuta, chombo cha pili kakijaza mafuta, chombo cha tatu kakijaza mafuta. Ana uwezo wa kuuza vile vyombo vya jirani. Kama vingekuwa vimejaa mafuta, asingeweza kutengeneza fedha. Alikuwa na deni, mumewe amefariki, hali yake ya maisha ni ngumu. Inaonekana alikuwa anamtegemea zaidi mume wake kimahitaji ya kila siku, lakini baba amefariki. Sio tu amefariki, baba amefariki na kaacha madeni. Kibaya zaidi, makubaliano ya baba pamoja na mtu aliyempa fedha baba za mkopo ni kwamba ikiwa baba atashindwa kulipa ule mkopo, wale watoto ndio watachukuliwa kuwa rehani. Kama vile ambavyo ukichukua mkopo kwenye SACCOS, kwenye kikoba, unaambia nikishindwa kulipa mkopo basi mtachukua kiwanja changu, basi mtachukua TV yangu, basi mtachukua sijui kifaa gani, basi mtachukua nyumba yangu. Sasa watoto ndio walichukuliwa wakawekwa rehani. Ukishindwa kulipa mkopo na kamata watoto wako. Sasa yule jamaa amekuja ambaye alitoa mkopo, baba hayupo, yuko mjane, anaambia sasa mimi nimekuja kuwachukua watoto, na nikishawachukua watoto ninaenda kuwatumikisha wazalishe mali inayofanana na thamani ya mkopo ambao umeshindwa kulipa. Wakishaweza kuzalisha kwa thamani ya ule mkopo, ndio wale watoto watakuwa wamekombolewa, ndio nitawaachia, ndio warudi huko. Atawatumikisha kazi gani haijulikani. Kama atawapeleka porini wakakate kuni ni sawa tu, waliwekwa rehani. Lakini Mungu kwa neema zake akamwambia yule mama, wewe nenda kwa jirani zako kavitake vyombo vitupu. Yule mama akaenda kwa vijirani wa kwanza, naomba chombo chako kitupu. Akaenda wa pili, naomba chombo chako kitupu. Akajaza mafuta. Halafu akaambiwa nenda kauze. Hakuambiwa nenda kagawe bure. Haleluya. Vitu vingapi ambavyo Mungu anakupa wewe unavichukulia for granted, unavitoa bure tu. Kuna wakati wa kutoa bure. Tukifika kanisani tunamtumikia Mungu, tuna fellowship na wenzetu, tunataka kuwasaidia wenzetu, ni ruhusa kutoa bure. Lakini Mungu akikuonyesha mahali kuna utupu, usiketi kila wakati unagawa bure. Wakati mwingine nenda kafanye biashara, kawauzie jirani zako mafuta. Haleluya. Yule mama hakuwahi kuwa mfanyabiashara. Yule mama alikuwa ni mjane. Yule mama alikuwa pengine mama wa nyumbani tu, hajui jinsi ya kutengeneza fedha zaidi ya mumewe ambavyo alivyokuwa anamsaidia. Lakini Mungu ana uwezo wa kumfundisha hata mjane kufanya biashara. Kwa hiyo nyinyi ambao mko hapa pengine ni wajane, usikae tu unajionea huruma na kulialia tu. Nafikiri ule mjane naye alikuwa amekaa anajionea huruma, analialia. Cha moto alikiona. Mafuta hayo hapo, halafu anaambiwa nenda kayauze. Hakuambiwa nenda kayagawe bure. Mafuta kayapata kimiujiza, mafuta kayapata bure, mafuta hakuyagharimikia kitu chochote, lakini agizo lilotoka, nenda kauze kwa majirani zako. Fikiria we ni mjane umejikunyata, unaambiwa toka nenda kauze. Unaenda kwenye nyumba ya kwanza, jamani nina kibakuli cha mafuta. Unaenda nyumba ya pili, jamani ninauza mafuta ya kula. Unaenda nyumba ya tatu, jamani ninauza mafuta. Unaenda nyumba ya nne, halafu anauliza bei gani?
Lazima ujue kuweka bidhaa bei ambayo itakupa wewe faida. Piga ambia mimi hii nitakupa shilingi 10, mwingine ambia hii nitakupa shilingi 20. Si yule mjane kama alikuwa na uwezo wa kusema hii mbona bei ndogo umenilalia, mimi nataka bei zaidi. Ama pengine alikuwa anawaza tu kwamba huyu mradi mafuta yenyewe nimeyapata bure, ngoja tu bei yoyote utakaonipa mimi nachukua. Kuna jinsi ambayo huduma na kipaji na kipawa na bidhaa ambayo Mungu anaipitisha mkononi mwako ina thamani. Tafuta bei yake. Tukienda kwenye kazi, sisi ambao ni wafanyakazi, kwenye usaili wanakuulizaga maswali mengi kuhusiana na kazi unayoiomba. Halafu swali moja la mwisho watakuuliza, tunaomba utuambie hivi wewe tukikuajiri tukulipa shilingi ngapi? Wangapi ambao wameshakuuliza hilo swali? Nyosha mkono. Asante sana. Wewe unatajaga bei gani? Baadhi yetu hapa huwa tunasemaga nilipe mshahara wowote tu unaouona. Nikishasikia mtu wa namna hiyo najua huyu hajui thamani yake. Mimi nikienda ninamtajia kabisa mwajiri. Unataka kuniajiri mimi? Mimi nawaambia kabisa naomba milioni 2. Wala siumi maneno. Mwingine anambia naomba milioni 5. Nikiona huyu ana pesa ya kutosha, bwana nisogezee milioni 7 kwa mwezi. Atalalamika hiyo ni hela nyingi sana na nini. Niambia hiyo hela nyingi. Wewe unafikiri unaweza kunipa shilingi ngapi? Namrushia mpira yeye ili anipe bei na mimi niweze kufanya uamuzi. Haleluya. Kwa nini unashikwa na kigugumizi ikifika kwenye biashara kwenye kutoa bei? Anasema nipe bei yoyote, nipe bei yoyote. Anayokupa bei ni ndogo kuliko bei ulionunulia. Utapata hasara wewe. Kwa nini usiwaze kuweka bei kidogo juu ili utengeneze faida? Kwa sababu Mungu ana tabia ya sisi kutufundisha jinsi ya kutengeneza faida kwa kujaza utupu. Baadhi yenu mnasoma, sijui unasomea masomo gani, lakini baadhi yetu ni wazazi, watoto wetu wanasoma. Umewahi kujiuliza hiyo kozi anayoisoma inahitajika kweli? Kuna utupu, kuna demand, kuna uhitaji. Kama hakuna demand, akimaliza ajira inaenda wapi? Kunaweza kuwa kuna shida kidogo. Lakini pointi ya msingi, kadiri unavyojaza utupu ndivyo mfuko wako unavyozidi kukua. Ukiwa kazini utasikia kuna nafasi fulani iko wazi, kuna mtu fulani hayupo. Hivi unaweza kutusaidia ukaishikilia hii nafasi? Kama wewe hauna akili ya kibiashara ya haraka haraka, unaweza ukasema mimi ya nafasi sitaki, imejaa shida sana, tafuteni mtu mwingine. Ghafla umepoteza nafasi yako kujaza utupu na kupata fedha. Lakini Mungu atusaidie, atuonyeshe na atufungue macho ndani ya mioyo yetu ili tuweze kubaini fursa na kuzijaza na hatimaye kujitwalia sehemu ya faida. Lakini jambo jingine la nne, la kwanza nimesema zaeni, pili mkaongezeke, tatu kaijazeni nchi, nne kuitiisha. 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 Kuitiisha ni kama kumiliki. Tafuta jinsi ya kumiliki shughuli za kiuchumi. Kwenye kumiliki kuna njia kubwa mbili. Ya kwanza, anzisha shughuli ya kibiashara ya kwako mwenyewe. Nikianzisha genge ni shughuli yangu, ninaimiliki mimi. Nikianzisha biashara ni shughuli yangu, naimiliki mimi. Nikianzisha mifugo ni shughuli yangu, naimiliki mimi kwa 100%. Nimeianzisha. Njia ya pili ya kumiliki ni kununua biashara ama sehemu ya biashara ama kuchangia mtaji kwa mtu ambaye alishaanzisha biashara. Kwa naikuta biashara imeanzishwa, ninachangia mtaji, nikichangia mtaji ninakuwa mmojawapo wa wamiliki wa ile biashara. Nimekikuta kikoba kimeanzishwa, jambo zuri.
Nikitoa sehemu ya mtaji wangu, sehemu ya fedha yangu, na mimi ninakuwa mmojawapo wa miliki wa kile kikoba kwa kadiri ya kiwango nilichochangia. Kama tunazungumzia kwenye lugha ya kibiashara ya ndani kidogo, nitakwambia nenda kanunue hisa. Ukinunua hisa kwenye biashara ambayo imeshaanzishwa, na wewe utakuwa mmojawapo wa wamiliki wa ile biashara. Wakipata faida na wewe unapata faida, wakipata hasara na wewe unapata hasara. Wangapi waliwahi kununua hisa za kampuni yoyote? Nyosha mkono. Kampuni yoyote tu. 1, 2, 3, 4, 5. Asante, wengi tu. Wale mlionunua kampuni ya Vodacom wiki iliyopita walitoa tangazo kwenye magazeti. Kila aliyenunua hisa ya Vodacom iliuzwa shilingi 850, atapata faida ya shilingi 178 ikifika Novemba 13. Utakaa utasikia tutubui kwenye simu yako, umeingiziwa pesa kiwango hiki. Hukutoka nyumbani, hukwenda kuhangaika, lakini kwa sababu ulichukua sehemu ya fedha yako ukaiweka kwenye biashara ambayo mwingine anaiendesha, wewe unastahili faida. Kumiliki, kumiliki, kumiliki. Wale ambao mliwahi kununua hisa za CRDB, pengine mlinunua 150, wametupa shilingi 17. Tunasema asante Yesu, tumepata chochote. Kwa nini? Kwa sababu tumemiliki. Katika mazingira yetu ya kawaida ya kanisa, kuna kumiliki kwenye ulimwengu wa roho. Ni jambo zuri, unafanya maombi, unamiliki. Lakini lazima uchukue hatua kwenye ulimwengu wa mwili na damu na nyama, kwa kuchukua sehemu ya fedha yako kuingiza mahali ambapo wengine walianzisha biashara, ili na wewe uwe mmiliki kwa kisehemu kidogo. Kwenye hili eneo kidogo tuko nyuma. Tuko nyuma sio tu kikanisa, hata kinchi. Ni chini ya 1% ya Watanzania wenye kumiliki hisa kwenye soko la hisa. Tuko zaidi ya milioni 55. 10% ya milioni 55 ni milioni 5. 10% ya milioni 5 ni watu 500,000. Ni chini ya watu 500,000 ndio wanamiliki makampuni makubwa ya biashara kama ya NMB, ya CRDB, ya Twiga Cement, ya Tanga Cement. Na kinachohitajika pale sio hela nyingi, ni hela ndogo sana ndugu zangu. Kinachohitajika ni shilingi 150 kama unataka kumiliki hisa ya CRDB. Nani hana shilingi 150 hapa? 150 tu. Siongelee shilingi 200, shilingi 150. 150 tu. Kule unakoweka fedha, kwa nini kila siku akutoze gharama za kukutunzia akaunti na wewe upate chochote? Kwa nini usitafute jinsi ya kuwazunguka kama Biblia inavyosema, mkaitiishe na wewe ukamiliki sehemu? Weka fedha kule, halafu subiria wawauzie watu mikopo, wakipata faida na wewe wanakurudishia sehemu ya faida. Haleluya! 150 tu. Hata wanafunzi hamna kisababu cha kusema mimi sina hela, sina mtaji. Kweli huna mtaji wa shilingi 150, 150. Kama utapenda kununua hisa ya Vodacom shilingi 800 tu na 50, sio shilingi 1000, shilingi 850. Ni kitu kidogo, lakini ukikifanya kidogo kidogo kama Yusufu alivyokuwa anafanya kidogo kidogo, anachukua nafaka anazipanga, anachukua nafaka anazipanga, anachukua nafaka anazipanga kwenye gala. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa saba. Mimi ninakwambia utakusanya, litakuwa ni rundo kama mlima Kilimanjaro. Haleluya! Lakini lazima uanze sasa hivi na uanze chini. Humble beginning. Wengi tunawaza mambo makubwa zaidi. Kuwaza mambo makubwa ni jambo zuri, lakini wapi unapoanzia? Anza kidogo kidogo. Kama Mungu amekupa sehemu ya biashara, weka kidogo hapo. Mimi vitoto vyangu vidogo navifundisha, nikikupa pocket money, Lazima unirudishie pesa ya kwenda kuwekeza. Nitakupa hapo shilingi 10,000, sawa? Halafu nirudishie hela yangu. Sehemu twende tukawekeze. Na nilishawapa hesabu kabisa asilimia, kwa sababu nyinyi mnakula kwa baba na mama, 40% hadi 50% ya pesa ninayokupa lazima unirudishie niende kukuwekezea. Haleluya. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba hapa baba akinipa 10,000, 5,000 inarudi tu kwake. 5,000 ndo ataenda kula chipsi na mayai. Chipsi, mayai, soda, sijui nini, hivi vitu unajua watoto wanapenda penda penda zaidi. Lakini jambo la tano na la mwisho ambalo Biblia inatufundisha hapa ni kutawala. Kutawala, control. Sasa unaweza kumiliki, lakini unaweza usidhibiti. Ukitaka biashara yako iwe na mafanikio, tengeneza mfumo wa kuitawala hiyo biashara. Mfumo wa kuitawala unaweza ukawepo kwenye kununua mzigo. Ninaenda kununulia wapi na ninaenda kununua bei gani? Kwa sababu bei unayoinunulia ndio inayoamua faida unayoipata kwenye biashara. Ukinunua bei kubwa, faida utakuwa ni ndogo. Ukinunua bei ndogo, faida itakuwa ni kubwa. Umeweka mfumo gani kwenye biashara ili ikusaidie kutawala kwenye kununua mzigo, kwenye kununua bidhaa, kwenye kununua malighafi? Kama wewe una hoteli, ni jambo zuri. Unanunua wapi bidhaa zako? Ukienda kwenye masoko ya jumla, pengine ni kule Urafiki, pengine ni Kariakoo, pengine utatengeneza faida kubwa zaidi utakapouza chakula kwa sababu umenunua kwenye sehemu ambayo ni bei nafuu. Lakini kwenye kutawala unadhibiti vipi gharama za uendeshaji? Kuna mtu umemweka pale, unadhibiti vipi gharama ya mshahara? Kuna mtu umemweka pale, unadhibiti vipi gharama za usafiri? Kuna mtu umemweka pale, unadhibiti vipi ama unatawala vipi gharama za kila siku za kuhakikisha kwamba biashara inaenda na faida inatengenezwa na bei unayoiuza ni nzuri kuliko gharama ambazo zipo. Kwa ni vitu ambavyo mimi na wewe ni lazima tuvifikirie kila siku. Hiyo ilikuwa ni utangulizi. Sasa niende kwenye mifano sehemu ya pili. Baadhi ya watu kwenye Biblia ambao Mungu aliwainua na walifanya biashara, walifanya mambo ya uwekezaji. Na hili somo halihusu vijana tu. Ninatamani kama ingewezekana kila mtu alisikie. Na wakati mwingine hata watoto wetu, watoto hawa unavyosema haya hayamuhusu, ni sawa hayamuhusu. Kaangalie Wahindi. Mtoto anatoka shuleni, anaenda dukani, anajifunza biashara akiwa chini ya uangalizi wa baba na mama. Sisi mtoto akikaribia hapo karibu kwenye biashara, hey, toka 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 wewe, hey, ataweza kudokoa hapa. Atadokoa wapi bwana? Adokoi huyo. Haleluya. Anza kumfundisha mapema. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Unataka mtoto wako awe mfanyabiashara, nenda naye kwenye biashara. Unataka mtoto wako ajue masuala ya fedha, anza kumzoeza mapema sasa hivi. Mwambie hii ni shilingi 10, hii ni shilingi 20 kama bado zipo, hii ni shilingi 50, hii ni shilingi 100, hii ni shilingi 200. Tofauti ya hii na hii ndio hii. Ukiona hii ni noti, ukiona hii ni sarafu. Mfundishe pole pole. Lakini fikiria umekuwa siombei, ghafla Mungu kakuchukua. Huku umemwacha mtoto hajui fedha ni nini, lakini umemwachia milioni 10, milioni 20, kazikuta kama urithi. We mwenyewe haupo. Hivi unafikiria nini kitakachotokea katika maisha ya ule mtoto? Mzigo wa pesa hivi, akiona tu anashikwa na kiwewe. Kwa nini? Hajawahi kujifunza kutawala habari ya fedha. Kwa anza mapema. Katika Biblia, katika hii sehemu ya pili, halafu nitakuzungumzia sasa sehemu ya tatu, imetupa mifano mingi tu ya watu ambao Mungu aliwabariki katika njia ya biashara. Katika hiyo mifano mingi mimi nimechukua michache. Mmoja ni Yusufu.
Tasoma katika kitabu cha Mwanzo sura 47. Biblia inatuambia Yusufu alifanya biashara ya kuuza nafaka. Alifanya biashara za aina tatu. Ya kwanza, alichukua nafaka akauza akapata fedha. Kwa mimi nakupa mzigo, wewe unanipa fedha. Mimi nakupa mahindi, wewe unanipa fedha. Ni biashara. Halafu ile biashara ikaenda, akamaliza fedha, akaingia kwenye biashara ya pili. Hii biashara ya pili ilikuwa mimi nakupa mali na wewe unanipa mali. Anawapa nafaka, wanampa wanyama. Mimi nakupa mahindi, wewe unanipa mbuzi. Mimi nakupa mahindi, wewe unanipa kondoo. Mimi nakupa maharage, wewe unanipa ngamia. Biblia inatuambia akawakusanya na wanyama wote. Akaingia kwenye biashara ya tatu. Fedha ameshaikusanya, wanyama ameshawakusanya, watu wana njaa, mwenye bidhaa ya kuuza ni yeye tu. Akamwambia sawa, mtanipa nini? Wakasema tutakupa ardhi. Kama tunaongea lugha ya kisasa nitakwambia real estate, uwekezaji kwenye viwanja, majumba, majengo, magodauni, nyumba za kupangisha na vitu vinavyofanana na hivyo. Yeye anawapa nafaka, wao wanampa kiwanja. Yeye anawapa nafaka, huyu anampa shamba, huyu anampa ekari moja, huyu anampa ekari mbili, huyu anampa ekari tatu. Biblia inatuambia Yusufu akainunua nchi yote ya Misri. Unaweza ukafikiria mfungwa tu, mfungwa ambaye hakuwahi kuwa na ufahamu kwenye biashara, ambaye hakuwahi kuwa na fursa ya kufanya biashara kipindi cha nyuma, Mungu akamwezesha akanunua kila kipande cha ardhi. Sasa pale mwanzoni wakati naanza nilisema kuna tofauti kati ya biashara na uwekezaji. Yusufu akaanza kuwekeza kwenye ardhi. Muulize jirani yako, unawekeza wapi? Ndio maana nikasema wafanya biashara, tamanini kupiga hatua moja mbele. Usiishie kwenye biashara utanasa. Akanunua ardhi ya kwanza, kanunua ardhi ya pili, kanunua ardhi ya tatu, kanunua kiwanja cha kwanza, kanunua kiwanja cha pili, kanunua kiwanja cha tatu, kanunua kiwanja cha nne. Nchi nzima akaichukua. Nchi iliyopona ilikuwa ni nchi ya wachungaji tu, kama hawa hapa ambao wako hapa mbele. Na wale ilikuwa kawaonea huruma tu. Alisema basi bwana nyinyi kwa sababu wachungaji. Sasa kwa sababu wachungaji bwana, basi sitaki kuingia ugomvi na Mungu. Lile eneo lako na ulolimiliki ndio hilo hilo, lakini husogei hatua moja nje ya pale, umeingia kwenye eneo langu. Halafu mvua ilipotaka kunyesha, watu hawana ardhi, hawana wanyama, aliye nazo ni Yusufu. Akamwambia sasa hivi nawapeni mbegu, halafu kila mtakachokifanya mtanipa mimi sehemu ya tano. Sehemu ya tano manake ni moja chini ya tano. Moja chini ya tano ni sawasawa na 20%. Ukivuna magunia 10 utanipa magunia 2. Ukivuna magunia 100 utanipa magunia 20. Fikiria nchi nzima inalima, halafu kila mtu anampa huyu jamaa 20%. Fikiria umelima huko ekari 10, halafu umevuna magunia 1000. Jamaa anakuambia magunia 200 ya kwangu yako wapi? Nitengee hapo pembeni. Wewe umevuna magunia 100,000, nakwambia niletee magunia 20,000. Aliwekeza kwenye ardhi. Sasa sisemi ardhi ndiyo sehemu pekee, lakini Mungu akikupa nafasi, fikiria kuwekeza kwenye ardhi. Fikiria kuwekeza kwenye viwanja, baada ya muda uza. Fikiria kuwekeza kwenye nyumba ambayo unaijenga kwa bei nafuu, halafu baada ya muda fikiria kuiuza. Hapa kwenye kuuza najua ni jambo gumu. Lakini Mungu atujalie, nitakufundisha polepole. Kuna kupata kodi, kuna mahali pa kuishi, ni jambo zuri. Mungu akikupa nafasi, umepata mahali, unaishi vizuri, sawa, ni jambo zuri. Alafu ukishamaliza kuishi vizuri, kwa nini usifikirie kutatua shida za watu ambao wanatafuta mahali pa kuishi kwa kuwatengenezea vyumba vya kupangisha? Unakijenga kijumba kama behewa la treni. Wa kwanza anaingia hapo, wa pili anaingia hapo, wa tatu anaingia hapo, wa nne hapo, wa tano hapo, wa sita hapo. Haleluya!
Maisha yanaenda. Wakati wanalalamika wanasema wanaenda kufanya kazi, wewe una uhakika wanaenda kukutumikia kama walivyokuwa wanamtumikia Yusufu kwa kuleta 20%. Haleluya. Mbona hapo naona kidogo mnasinzia? Mnaogopa ogopa. Usiogope bwana, kama Mungu alimsaidia Yusufu akanunua nchi nzima, wewe tengeneza, hautaweza kuwapa makazi watu wote, wale utakaowaweza hao hao ambamba nao. Haleluya. Wekeza mahali pa kudumu ambapo patadumu vizazi na vizazi. Wewe usipokuwepo, watoto wako wanaweza kupata fedha. Kwa nini uliwekeza kwenye vyumba vya kupangisha? Wewe usipokuwepo, wajukuu zako hawatateseka. Wewe usipokuwepo, mke wako hata kama hana kazi, kuna mahali ambapo atakuwa anapata fedha. Lakini ukicheza na fedha ambayo Mungu anakupa kwenye mshahara, wewe huiwekezi. Mungu anakupa kwenye biashara, wewe huiwekezi kwenye kitu ambacho kina tabia ya kudumu na kuishi maisha mengi kuliko maisha utakayoweza kuishi wewe hapa duniani, hujawekeza bado. Fikiria kwa nini kuna ukoo wa matajiri na kwa nini kuna ukoo wa maskini. Ukisoma kwenye Biblia, Daudi anasema yeye ametoka kwenye ukoo wa maskini. Ni kwa sababu kubwa moja. Matajiri wana tabia ya kuwekeza kwenye vitega uchumi vyenye kuishi zaidi ya muda wanaoishi wao, huku wakitengeneza faida. Kwa hiyo Mungu akikujalia mshahara, weka mahali, pengine ni kwenye nyumba ya kupangisha, utawapangisha watu, pengine kwenye godown utalitengeneza, watu wengine watakuja watakodi, watalikodi hilo bohari lako, godown lako, wataweka vifaa pale, watakupa fedha. Pengine ni kwenye nyumba ya kuishi wageni, pengine ni kwenye frame ambazo watu watazipanga kwenye mtaa, huyu hapa duka la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane. Mungu atakujalia utapata pesa, lakini lazima utenge sehemu ya mapato yako, ama ya ajira ama ya kwenye biashara, uweke mahali pa kudumu ambapo pana muda wa kuishi zaidi ya maisha yako na pana tabia ya kutengeneza fedha kila wakati bila kuhitaji uwepo wako.